Tunafahamu ya kwamba Muna Love yuko kwenye dini ya Kikristo na mara nyingi amekuwa akikiri ya kwamba ameokoka, anampenda Yesu, umeona, na hata hivi juzi alipopata changamoto ya issue za surgery alikiri kutubu na kuandika mambo mengi sana kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa leo hii ameibua mjadala mwingine tena baada ya kutamani kuhama dini na kuhamia dini nyingine ya Uislamu, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: nikiamua kubadili dini na kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au nao wanaweza kunichamba kama hawa walokole nikafa? Akamtagi dada mmoja na kusema, dada ukija nafanya maamuzi, niletee hii nguo dada. Huyo dada alikuwa amevaa nguo ambazo ni za kujistiri, zile ambazo mara nyingi zimekuwa zikitumiwa na watu tofauti tofauti ambao wanapenda kujistiri. Sasa baada ya komenti hiyo, Alikiba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimpokea na kumkaribisha kwa mikono miwili tu. Akamwambia hivi kwenye komenti: Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila unapofanyiwa ubatizo ndio unakuwa converted into Christian. Umeona? Baada ya Alikiba kucomment hivyo, mashabiki wengi wakaja. Mange naye akaja akacomment pale akasema, karibu, ila sisi huku hatuna mchezo. Wakimtaja Allah kwenye issue hazieleweki, ni tunakupiga albadiri faster, huku ukija ukae kwa kutulia. Hizo ni sehemu tu ya comment za watu maarufu. Musa Kitale yakamwambia karibu, umeona, lakini pia wengine wakamkaribisha, wengine wakawa wana comment maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue. Batuli alimwambia karibu sana, tutakupokea huku kwetu, mkamilifu ni Mungu tu, hakuna kuwa jaji kwa makosa ya mwingine. Akammention pale Muna Love. Yes, hiyo ni kutoka kwa Muna Love na ni update nakupatia kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari motomoto saa 24 siku 7 za wiki.